Okay, mtazamaji, katika maonyesho ambayo yaliyokuwa yakifanyika hapa Mlimani City ya Shule Excellence Fair 2025, watu ambao wameibuka kuwa wa kwanza katika maonyesho ni Dekaira Primary School. Mkurugenzi, kwanza niwapongeze sana kwa shule yenu kuwa ya kwanza katika maonyesho ya Shule Excellence Fair 2025. Hongera sana.
Asante sana kwa sababu hata sisi hatukutegemea kwamba tulichokifanya kinaweza kuwa ni kitu cha msingi sana au cha maana sana mbele ya shule zote za Tanzania zilizoshiriki maonyesho haya.
Sasa shule ambazo zimefika by the way ni shule nyingi sana, na ukiangalia na ni shule ambazo zimetoa Matanzania One, shule ambazo zimekuwa shule za kwanza kitaifa. Kitu gani ambacho kimesababisha hadi nyie mkawa wa kwanza katika maonyesho ambayo yaliyokuwa yakifanyika hapa?
Kwanza shule yetu ndo imesajiliwa mwaka jana na imeanza rasmi mwaka 2025. Kwa hiyo sisi ni wageni katika hiyo tasnia ya kutoa elimu kwa jamii au kwa Tanzania, lakini sisi tuliangalia uhitaji wa Watanzania, watoto wetu wa kisasa wanahitaji wajifunze masomo ya amali na masomo ya kidijitali ambayo yatawasaidia kuweza kujiajiri badala ya kutegemea kuajiriwa na mashirika au na serikali. Kitu hiki kimeonekana ni tofauti sana na shule nyingine. Bila kuangalia hilo, mtaala mpya ulioboreshwa ambao unaitwa Competence Based Curriculum unataka shule zote za sekondari na shule za msingi zifundishe kwa kutumia mtaala kufundisha elimu kwa vitendo.
Okay. Ni kitu kizuri. Sasa mi nataka tuzidi kuongelea sana kuhusiana na ushindi ambao kwanza mmeuchukua, alafu baadaye tutaongelea hivyo vitu vingine. Wakati kipindi mnafanya maandalizi kuhusiana na haya maonyesho, pengine mlitamani kuwa washindi wa kwanza?
Hatukutamani kuwa washindi wa kwanza wala hatukutarajia kwamba tutakuwa washindi wa kwanza.
Sasa kwa mara ya kwanza kabisa mnaitwa pale, mnatangazwa kuwa washindi wa kwanza, ulijisikiaje ukiwa kama mkurugenzi wa shule?
Kwa kweli nilihisi kusikia raha kwa sababu niliona waandaaji wa hiyo nafasi wameunga mkono maono yangu ambayo yanataka shule yetu inaendeshwa kwa masomo ya amali na digitali.
Wanafunzi wapo vizuri, wanaongea Kiingereza na vitu ambavyo walikuwa wanavielezea vinaeleweka, hususan kuhusiana na mambo ya engineering. Vitu gani ambavyo vimesababisha hadi wanafunzi wakawa competence kama vile?
Kuna kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana. Watoto huwa wanajifunza, wanapenda kucheza, na tulisahau hiyo toka miaka ya nyuma kwamba watoto wanapenda kucheza. Kwa kuwa wanapenda kucheza, ukiwaletea vitu kama mashine wanafungua wenyewe, wanaweza kushika zaidi na akili zao zinapanuka haraka na kuweza kufanya vizuri katika masomo ya kawaida. Kwa hiyo hii ni ufundi, lakini upande mwingine ni kama mchezo kwao. Hasa mchezo wa watoto sisi tunaona ni kitu cha ajabu, kwa sababu wanafanya vitu vikubwa kuliko watu wakubwa, na hii inawasaidia kuwajenga ubongo wao vizuri zaidi badala ya kuwa tu kama vile mtu anajifunza kutengeneza vitu vidogo.
Okay. Kwa sasa mimi naomba uzungumze kitu chochote kwa wazazi ambapo watoto wao leo wameibuka kuwa washindi wa kwanza katika maonyesho ya Shule Excellence Fair 2025.
Binafsi kama mkurugenzi wa Dekaira Pre and Primary School napenda kuwashukuru wazazi wote waliotuamini kwa kutuletea watoto wao kwenye shule ambayo inaanza kwa mara ya kwanza, na sasa wanaweza kuamini kwamba shule yetu imefanya vizuri na imeweza kuanza kuaminika, na kwamba hapa ni mwanzo, tutafanya makubwa zaidi ya haya. Tunataka Watanzania, watoto wa Kitanzania wawe kama watoto wa Kichina ambao wanaweza kufanya vitu vikubwa bila kufikia umri wa miaka 18. Na wazazi wengine ambao walikuwa wana mashaka na sisi Dekaira, basi sasa wanaruhusiwa kutuletea watoto wao na tutawafanya wawe watoto bora na watoto kuweza kuigwa na shule zingine. Hata hivyo natamani pia shule zingine zingeiga kwetu ili at least au angalau shule ziwe na vitengo vya amali ili Watanzania waweze kujitegemea baadaye.
Okay, mkurugenzi nikupongeze sana, lakini pia ningetamani pia kuendelea kuwaona mkifanya vizuri sana.
Tunakusudia kufanya vizuri zaidi ifikapo maonyesho ya mwakani, maana tumepewa nafasi ya bure, ushiriki wa bure mwakani. Kwa hiyo mwakani tutakuja na vitengo vingi, tutakuja na vitengo vya ushonaji, vitengo vya civil engineering, watu watajenga matofali, watapiga plasta, watajenga nyumba na tutaiondoa, na watatengeneza madirisha ya aluminium, watatengeneza majenereta, watatengeneza haya magari. Tutakuja magari tunayawasha, sio kuja na gari tu kutengeneza engine, tunataka gari watengeneze wenyewe mpaka liwake. Na hii itatusaidia kuona watoto wanaomaliza darasa la saba mwakani tayari wanaenda kwao wanaweza kuwa mafundi.
Na tutatoa zawadi ya toolbox kwa kila mtoto ambaye ameshiriki ufundi kwa miaka yake yote 6. Tunampa toolbox ili akaanze maisha badala ya kuendelea kutegemea wazazi.
Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante sana.